Ni vile ambavyo wewe tu utaweza kuyaseti na kuyaendea. Ukilala yanalala, ukiamka yanaamka, ukitembea yanatembea, ukisimama yanasimama. Mimi nikutake tu wewe uweze kuthubutu vile ambavyo unavyopaswa kufanya, na mara zote nimekuwa nikikusisitiza cheza kwa kiasi. Naam, hii ndio Tatu Mzuka. Niko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kuweza kuwatangaza wale ambao wamethubutu kwenye maisha kuyafanya maisha yafanyike. Kazi yako wewe ni moja tu, namna pekee ni namna ya wewe kuweza kucheza, na hivi ndivyo ambavyo mimi nakuelekeza kucheza Tatu Mzuka na kuweza kujipatia ushindi. Nenda pale unapofanya michakato, na hapa ndipo mahala ambapo utaombwa vitu viwili: kumbukumbu namba na namba ya kampuni. Hata namba ya kampuni nakupa mimi ambayo ni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati, na hapa ndio linapokuja Tatu Mzuka. Unatia namba zako tatu za bahati, unatia kiasi. Kiasi ni shilingi 1000. Wewe unakuwa moja kwa moja umeingia kwenye draw, na hapa unasubiri kuwa mshindi. Nikukumbushe tu, Jumatano hapa nagawa samani za ndani, ma TV, microwave na makorokoro, makachala na mathamani mengine kibao. Pia natoa pesa taslimu. Jumamosi kama leo 3:05 hapa ITV ndipo tunabutua kombolela, tunakomboa familia, tunakomboa jamii. Hapa huwa natoa mitaji ya biashara na natoa pesa taslimu. Shukrani za kipekee sana. Mambo kwa ushahidi, na hivi ndivyo ambavyo mimi nakuthibitishia bosi, nimerudi. Huyu hapa mshindi wangu wa milioni 10 wa mwezi uliopita. Sina hakika mwezi huu unaokuja atakuwa nani. Twenzetu tukamuone.
Kwa majina naitwa David William Makasi, mkazi wa Iwambi, mkoa wa Mbeya, ni mshindi wa Tatu Mzuka wa shilingi milioni 10. Nilianza kucheza mwaka 2020. Nilikuwa sikati tamaa kwa sababu nilikuta kuna wenzangu bado wanaendelea kupata, basi na mimi nikawa natamani kwamba na mimi siku moja niweze kupata, na kweli kanifikia hiyo bahati nikaipata. Nilicheza huu mchezo mara tatu, kaanza kupigiwa simu, wakasema tunataka kukutaarifu wewe ndio mshindi wa milioni 10 ya Tatu Mzuka. Kwanza nilifurahi sana, na mtu wa kwanza kumfahamisha alikuwa ni familia yangu. Niliamini kwa sababu nilikuwa nafuatilia mchezo mara kwa mara. Mimi ni mstaafu hapo, nina mabanda ya kuku huko ndani, nitaweza kuendeleza ufugaji wa kuku na kukarabati nyumba kama mnavyoona hivi, nyumba ilishaanza kuchoka.
Tatu Mzuka.
Mambo mezani, kama ambavyo ulivyomsikia mstaafu wangu huyo hapa, yeye anakwambia atakarabati nyumba yake na ataongeza mifugo. Kwa sisi tuliosoma miaka ya giza kule. Shambani, shambani, mazao bora. Shamba halijawahi kumtupa mtu. Sasa ule wakati tuliokuwa tunausubiri ni huu hapa.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba yangu ya bahati wiki hii hapa ni 563. Na mwenye tiketi namba FICD73 ndio mshindi wangu. Naenda kumpigia simu aokote mazagazaga yake.
Halo.
Halo?
Eh.
Mambo
Poa za kwako?
za kwangu nzuri. Mimi naitwa Zembwela kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani?
Na Rehema Mchaki.
Rehema Mchaki.
Rehema Mchaki.
Rehema, uko wapi wewe?
Nipo Mbezi.
Mbezi hii ya Dar es Salaam?
Mbezi ya Goigi hapa.
Goigi. Rehema, wewe mwenyeji wa mkoa gani mama?
Wa?
Mwenyeji wa mkoa gani? Kabila gani Rehema?
Mimi Msambaa.
Rehema wambindiza, wambindiza Rehema. Rehema!
Eh.
Ehe, huo unachezaga Tatu Mzuka?
Ndiyo.
Wacha wewe, tokea lini?
Na muda kama mwaka na kitu hivi.
Jamani, leo umeshinda hivi.
Eh?
Leo umeshinda Rehema.
Mama, mbona kama siamini?
Ah, ndio amini tena. Sasa nakutangazia zawadi zako Rehema.
Jamani, asante jamani, siamini amini hivi.
Rehema umejishindia.
Eh.
Hey, Rehema wewe. Pikipiki mpya
Wow.
na pesa taslim shilingi 500,000.
Jamani, Mungu wangu.
Rehema,
Be.
utavifanyia nini hivi ulivyoshinda?
Kwa kweli nitanunua cherehani yangu, nitafanya na vitu baadhi na kumpeleka mtoto shuleni, maana na mdogo wangu anasoma.
Kwa hiyo wewe ni fundi nguo?
Ni mimi, fundi nguo.
Sasa wewe sio fundi cherehani. Fundi cherehani anakujaga na spana. Wewe ni fundi nguo. Wewe ni fundi nguo. Rehema, hongera sana.
Haya.
Na pikipiki nayo utaendesha mwenyewe au utamtafuta?
Tutafuta mtu aendeshe alafu analetea hela.
Wewe. Rehema, asante sana.
Eh?
Asante sana.
Haya.
Shukrani.
Haya.
Rehema wewe, Rehema yuko Goigi hapo Mbezi. Amejishindia pikipiki mpya na pesa taslimu shilingi 500,000. Namna ni ile ile ya kucheza. Nenda kwenye michakato pale eneo unapofanya michakato yako ya simu, na hapo utaombwa vitu viwili, utaombwa namba ya kampuni na kumbukumbu namba. Namba ya kampuni ni 555111. Kumbukumbu namba, wewe unabahatisha namba zako tatu tu za bahati, unazikandamiza pale za Tatu Mzuka, kiasi ni shilingi 1000, unatuma na wewe moja kwa moja utakuwa umeingia kwenye draw. Tukutane hapa kila Jumamosi saa 3:05 hapa hapa ITV. Kazi yangu mimi bosi kutoka Tatu Mzuka ni kutangaza washindi tu.
Piki sasa kwa kutuma shilingi 1000 kwenda namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo Kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.